Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninayo furaha kubwa ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu asiyebadilika, maana alivyokuwa jana, leo na hata milele, na ndivyo alivyo siku ya leo. Mtoto wa Mungu, ikiwa ni kwa neema na rehema na fadhili zake Mwenyezi Mungu, ili mimi niweze kufika siku ya leo au niweze kuifikia saa hii, ili wewe uweze kufika siku ya leo au uweze kuifikia saa hii, ni kwa neema na rehema za Mwenyezi Mungu. Na ikiwa unaelewa jambo hilo, basi naenda kukualika kwa moyo mnyenyekevu weze kuungana nami twende kumwambia Mungu asante. Usiangalie cheo uko nacho, wala usiangalie mamlaka uko nayo, lakini ninakurarikia uangalie, utazame msalabani, utafakari ukuu wa Yesu Kristo ambaye ndiye mkombozi wetu, ambaye amenifia, ambaye amekufia, ambaye ana roho yangu, ambaye ana roho yako, na utaweza kumwambia asante, utaweza kumwambia asante. Karibuni kaka na dada, basi tujinyenyekeshe, twende mbele za Mwenyezi Mungu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana tumeona wewe ni bendereza. Tunalala tunaamuka ni kwa neema na rehema na fadhili zako zinazodumu. Hatukuwa bora zaidi kwa hao ambao tayari wamebadilisha majina na kuitwa marehemu. Kuna ambao tunawafahamu, kuna ndugu, kuna marafiki, kuna familia ambao muda na saa hii tena tayari wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Sisi hatukuwa bora kuliko hao, maana kuna chochote tungeweza kutumia, wala sio ujanja wetu, wala sio fedha, wala sio mamlaka fulani, wala sio cheo tuko nacho, ila ni kwa rehema na fadhili zako zinazodumu. Uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke. Na ndio maana tuko mbele zako tukilitukuza jina lako, maana tumeona wema wako, maana tumeona upendo wako, maana tumeona ulinzi wako, maana tumeona mkono wako wenye nguvu. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakuhimidi. Wacha uhimidiwe, wacha utukuzwe, wacha utukuzwe na malaika na watakatifu, nasi tunaungana nao tukisema wewe ni bendereza, tukisema wewe unatosha, tukisema wewe peke yako unaishi, hakuna mwingine kama wewe. Asante Mungu wetu. Basi tukubalie tuamke kifudifudi, tunyenyekee chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba utazame, tunaileta mioyo yetu, iangalie kama tunastahili mbele zako, angalia kama tumeajibika, kama umekusudia tuwajibike siku ya leo. Angalia Bwana Yesu, maana ambapo unakuta hatujajibika kama ungetaka tuwajibike, mioyo yetu iko wazi mbele zako. Angalia utupeleleze, maana ambapo tumepungukiwa, tunaomba tufinyange, tunakisogelea kijito cha utakaso. Ni hiyo damu yako Bwana Yesu iliyotoka ruavuni mwako, tunaomba tuoshe, tufinyange, tufanye utakavyo, maana ni damu isiyokauka, ni kisima kisiyokauka. Tuoshe Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tuko chini ya msalaba, hatutoke mahali hapa bila kuoshwa, hatutoke mahali hapa bila kutakasika, maana ni damu inayotakasa, maana ni damu iliyo na uzima, maana ni damu inayoweka mioyo yetu upya. Tunahitaji Bwana Yesu, enda kutuosha, enda utufinyanga. Mimi nasema nifinyange, mimi nasema nifanye utakavyo. Msikilizaji wangu anasema hivyo, anasema mfinyange, anasema muoshe, anasema mtakase kwa hiyo Damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani. Maana anaomuweka huru anakuwa huru kabisa. Nasi tumefanywa huru kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana wa kondoo, na ndio maana tunamwita aweze kutujaza na kutulewesha kwa huyo Roho. Bwana Yesu, achilia Roho wako. Karabasaka turabashika rabasaka ndroboshika rabasaka. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji muda na saa hii. Karibu mwalimu mwema, karibu mwalimu, utufundisha katika siku ya leo, uratibu maombi yetu. Karibu Roho Mtakatifu, wewe kiongozi, Roho wa faraja, wafariji walio katika hali ngumu katika muda na saa hii. Roho wa uponyaji, ponya roho na mwili ambaye anahitaji uponyaji wa roho, na wale wanaohitaji uponyaji wa mwili waweze kuponywa kwa uwezo na nguvu zako. Ewe Roho Mtakatifu, karibu Roho wa furaha, uwape furaha waliokufa moyo, waliona kwamba hakuna cha kuwafurahisha tena, walete furaha tena. Ewe Roho Mtakatifu, nahitaji muda na saa hii, tawala mkutano, tawala watoto wako, tawala mmoja baada ya mwingine mahali alipo, ambaye anakungojea, ambaye anahitaji ushirika na wewe, aone utukufu wako, aone mwangaza wako. Achilia karama na vipaji ndani ya walio wako. Asante Roho Mtakatifu. Basi ukiwa mahali hapa yote nawezekana. Ndiyo, e Mwenyezi Mungu, nami niko mahali hapa sio kwa ajili mimi nionekane na sio kwa ajili ya utukufu wangu, lakini ni kwa ajili uonekane na ni kwa ajili ya utimiza hudumu ulioweka ndani yangu. Na ndio maana ninakusihi nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nitumie kama chombo kama utakavyo, maana mimi nisinene, lakini ukanene ndani yangu. Ichukue mdomo wangu utumie kama umekusudia kuutumia. Basi zungumza na mtoto wako wa kiume na kike kama vile umekusudia kuzungumza naye. Na kwa kuwa basi uko mahali hapa, nami ninanyamazisha Ibilisi akasikie kwamba hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, kwa sababu kuanzia saa hii na dakika hii na sekunda hii, mbinu zote ambazo ungeweza kutumia, maana bokota la bakota, bokota la bakota, ulikwisha nyang'anywa tayari, ulikwisha nyang'anywa, umekwisha nyang'anywa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka, jina yenye uwezo, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu wako uko mahali hapa, utukufu na heshima ni vyako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Kama ninavyoendelea kukuomba mtoto wa Mungu kuendelea kuniombea, maana kwa kuendelea kukuambia kwamba ukujulisha, ninaendelea kuandaa safari, maana safari ya kuelekea Afrika kwenda kuihubiri Injili. Na ndio maana ninaomba muda wote, ninaenda kukumbusha kwamba usisahau kuendelea kuniombea. Niombee kwa ajili ya safari hiyo, na uombee wale wafadhili waweze kunifadhili, yule yote atakapoweza ushirikishwa na Roho Mtakatifu. Ili kila mara ninasema kama unahitaji kuunga mkono Injili, usiende kuunga mkono Injili hivyo hivyo. Kwanza kaa ukaombe, omba, mshirikishe Roho wa Bwana. Roho wa Mungu ni mwaminifu, maana atakapokuelezea kama inatakiwa na ukatende kila ambacho Roho wa Bwana anakusukuma kuweza kufanya. Maana yake usipoanza kuomba ni pale unaanza kunungunika. Ningefanya hivi, ule msaada nimetoa kwa ajili ya Injili, ningenunua nguo, ningefanya mapambo, ningefanya hiki na hiki. Lakini kaa mbele za Mwenyezi Mungu, kaa chini ya miguu ya Yesu Kristo wa Nazareti, atakuelezea muhimu wa kuiunga mkono Injili, ya kuunga mkono Injili, maana mimi peke yangu siwezi. Lakini Mungu aende kuwabariki tena wale ambao wanaendelea kutunga mkono Na wala atakapotunga mkono tena mwaka huu, Mungu aende kuwajalia neema, Mungu awapiganie, na wanapomwita wakati wa taabu akawaitikie, kama alivyosema katika Zaburi ya 50 mstari wa 15, niite wakati wa taabu nami nitakuitikia na kuokoa. Maana Mungu aikumbuke sadaka yako kwa ajili ya habari njema, na hata isahau kamwe wakati unapoishi na wakati utakaporudia kwake. Mungu akubariki sana. Kaka na dada, naomba muende kuniombea katika maandalizi. Mungu ndiye kusema nami, na mwambie tena nisitoke mahali hapa tusipokwenda pamoja. Kwa wale wanahitaji kunisaidia wakikuwa Amerika, mnaweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Asani kupitia namba hii kujumulisha 15 halafu 12 halafu 28 halafu 9 halafu 6 halafu 3 halafu 5 halafu 6. Unaweza kuwasiliana ukikuwa Australia na mtumishi wa Mungu Jeremy Auguste kujumulisha 61 halafu 46 halafu 9 halafu 15 halafu 27 halafu 11. Ukiwa Kanada unaweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Lucien namba hii kujumulisha 16 halafu 13 halafu 3 halafu 14 halafu 55 halafu 7 halafu 3. Ukiwa Europa au unahitaji kuwasiliana moja kwa moja na mimi, naweza kuwasiliana kwa namba hizi kujumulisha 31 halafu 6 halafu 4 4 halafu 6 halafu 5 halafu 4 halafu 2 halafu 5 halafu 6. Na namba hii yenyewe inarudia kuonekana kwenye YouTube. Asanteni. Ujumbe wa leo basi unakuja tena kutufariji wewe ambaye unaona kwamba haiwezekani, mambo yako yamekufa, mambo yako yamekufa, afya yako imekufa, maana haujui ufanye namna gani, hauone mbele wala hauone nyuma. Lakini kuna neno Mungu alimwambia mtumishi wake Nabii Yeremia, enda akawaambie Waisraeli, na neno hili inakuja kwangu, inakuja kwako wewe ambaye unakwenda kuisikia, neno ya matumaini, neno ya kuonesha kwamba kwa Mungu hakuna isipowezekana. Yale ambayo unayaona ni magumu, unaona milima mbele zako, unaona migogo, sijui unaona nini, lakini hata nikwambie kwamba hayo yote mbele za Mwenyezi Mungu ni mepesi. Ni magonjwa yamekutesa miaka zalika, lakini unaamini kama Yesu anaweza kufinyanga upya. Wengine amewafinyanga waliokuwa wamepata mahajari, wakisema hawezi kukua vizuri tena, lakini Mungu anaunganisha. Na tena ujue kwamba Mungu, mara ambapo madaktari wameishiwa, kuna wakati wa daktari wanasema kweli, kwa hekima Mungu aliyotupa sisi hatuweze tena, tumemaliza, nguvu zetu zimemalizikia hapa, na Mungu mkono wake ukaonekana. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Karibuni basi katika neno la Mungu inayotoa katika kitabu cha Yeremia, cha nabii Yeremia sura ya 18, nasoma mstari wa kwanza hadi wa 6, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema Yeremia nyumbani kwa mfinyanzi. Neno la Mwenyezi Mungu likanijia, Yeremia, inuka uende nyumbani kwa mfinyanzi, na huko nitakupa maneno yangu. Basi nikateremuka maka nyumbani kwa mfinyanzi, nikakuta mfinyanzi akifanya kazi yake penye gurudumu la kufinyanga. Na ikawa kwamba chombo alichofinyanga kilipoharibika mikononi mwake, yeye alifinyanga upya chombo kingine kadiri alivyopendeza. Kisha neno la Mwenyezi Mungu likanijia, Enyi Waisraeli, je, mimi Mwenyezi Mungu siweze kuwafanya nyinyi kama alivyofanya mfinyanzi huyu? Jueni kuwa kama ulivyo udongo mikononi mwa mfinyanzi, ndivyo nyinyi mulivyo mikononi mwangu. Hilo ndilo neno la Mungu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu ambao inatuitia kujua kwamba Mungu anaweza kufanya mambo upya. Yaliyoharibika anaweza kuyajenga upya. Anaweza kuyafanya upya. Yale ambayo unaona kwamba hayawezekani tena, yale ambayo unaona kwamba ameharibika tena. Inawezekana umefukuzwa kazini, maisha yako umeona amekufa. Hayo ni mawazo yako, lakini kiu unamwamini Yesu ambaye ametoka damu na maji. Nataka nikwambie kwamba anaweza kukupa kazi zaidi ya ile ambayo ulikuwa nayo. Leo umeona biashara yako imeharibika, umeona magonjwa sugu amekukumba wewe, maana ulifanya kila aina ya matibabu, umemeza kila aina ya madawa, umeenda katika madaktari tofauti, lakini haikuwezekana, maana hali inazidi kuwa mbaya, inazidi kuongezeka. Naomba leo uanze kutazama msalabani, uanze kutazama Yesu aliyotoka damu na maji. Umelemewa. Injili takatifu ya Luka inasema kwa sura ile ya 11 mstari wa 28, njooni nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Yesu anahitaji leo, maana acha kuendelea kulia, acha kuendelea kulia, kunungunika. Mwambie Yesu, mwelekeze. Tumesikia kwamba Mungu anamtuma mtumishi wake nabii yake Yeremia aende kwa mfinyanzi, na limemkuta mfinyanzi anafinyanga kwenye gurudumu chombo chake kilichoharibika, anakifinyanga upya mikononi mwake kama takavyo, kama takavyo. Na ndipo neno la Mungu ikamujia Yeremia, nabii Yeremia. Sikiliza nyinyi, je, nyinyi wa Israeli siweze kuwafinyanga kama vile mfinyanzi anavyofinyanga chombo chake atakavyo, apendezwavyo, kwa sababu nyinyi muko mikononi mwangu kama vile udongo uko mikononi mwa mfinyanzi. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini unalia? Kwa nini unakufa moyo? Maana huna matumaini, maana huna imani, maana unayumbayumba. Kila mara ninasema acha kuyumbayumba, acha mguu mmoja kushoto mwingine kulia. Na ndio maana wengine wanaanguka, wanaanza kutegemea waganga wa kienyeji, wanaanza kutegemea mizizi. Wengi wanaenda pale na pale, pale na pale. Enda kwa Yesu ambaye amekufia, yeye anaweza kusaidia. Leo mwambie Yesu, tawala ndoa yangu, tawala familia yangu, tawala kazi yangu, tawala bosi wangu, tawala afya yangu. Mwambie nifinyange, ninakuruhusu, ninajua viungo vyangu iko mikononi mwako, naomba nifinyange. Tumewaona wengine akiwafinyanga walio na magonjwa ya kansa, waliokuwa na magonjwa ya mahini, waliokuwa na magonjwa ya macho, waliokuwa na magonjwa ya paralizi, akiwafinyanga. Unaamini kaka na dada? Fungua moyo wako, acha kuyumbayumba, acha kuyumbayumba, maana jua tuna Mungu, tuna Mungu mbinguni. Yesu alipenda kuishi pamoja nasi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa nini unaona ni magumu magonjwa yako? Kwa nini unaona kwa sababu madaktari wameshindwa, umekufa moyo, unasema utakufa? Wengine wamewaambia walio na magonjwa ya kansa kwamba huyu mwaka utaumaliza. Inawezekana amekupa miezi 5, miezi 6, maana umesahau ni binadamu. Ni kweli daktari wamepima, wamefanya uchunguzi, wameona hivyo, lakini unaamini kwamba mahali ambapo binadamu anaishia na ndipo akili ya Mwenyezi Mungu inaanzia. Kitabu cha nabii Isaya sura ile Nabii Isaya 55 kianzia mstari wa 6 hadi wa 7. Maana mawazo yetu sio kama mawazo ya Mwenyezi Mungu, kama mbingu ziko mbali na nchi. Kaka na dada, unaona nini ndani ya maisha yako? Unaona kuferi? Unaona kushindwa au unaona ushindi? Jiulize leo, unaiona mauti au unaona uzima? Unaona mauti au unaona uzima? Unaona ushindi au unaona kushindwa? Leo chagua, chagua leo. Unaona uzima mbele zako au unaona mauti? Unaona kuferi, maana unaona kushindwa au unaona ushindi kwa jina la Yesu wa Nazareti? Katika yote unayoyapitia, wengine wamekufa moyo kwa sababu ya ndoa, wameona ndoa zingine zimevunjika, na wenyewe inaona kama ile hali ya ule mwingine ndiyo inaanza. Unaanza kuona woga, unaanza kuwa hofu, lakini nakwambia kwamba simama vizuri mbele ya Yesu. Atarekebisha ndoa yako, atarekebisha mume wako, atarekebisha mume wako, atarekebisha mke wako. Ukiendelea kusimama mbele ya Yesu, ukijiepusha na maovu, ukijiepusha na zambi, Yesu atabadilisha maisha yako, ataibadilisha ndoa yako, atambadilisha bosi wako, atakupigania, atabadilisha kesi yako. Maana kesi yako umesingiziwa, leo uko mahakamani, umemaliza muda, umefungwa uko jeri, umesingiziwa, lakini unakufa moyo. Mwambie Yesu, Yesu uko avokate, niteteye, nipiganie, mara ambapo sifike, we ukanifikie. Yesu atakupigania, Yesu atashughulika na kesi yako. Mwambie. Mara nyingi tunashindwa kumwambia Yesu, au hatujui tumwambie namna gani. Mweleze kila ambacho kiko katika moyoni mwako. Mwambie juu ya ndoa yako, mwambie juu ya afya yako, mwambie juu ya viungo vyako. Unaumia tumbo, umeimaliza muda kadhalika, umemaliza miaka kadhalika. Mwambie Yesu, nifinyange. Tunapokwenda kuomba, naomba usijiachilie. Ikiwa ni ndoa yako, mwambie Yesu aifinyange. Ikiwa ni biashara vyako vimekufa, mwambie Yesu aifinyange. Ikiwa umefukuzwa kazini, mwambie, mwambie, mwambie finyange watoto wako, watoto wako. Maana Yesu hashindwe na kamwe, hashindwe na jambo lolote. Inawezekana ukafikiri mimi sijihubiri, lakini namhubiri Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye mamlaka wa Nazareti, Yesu leo ambaye anaweza kuponya na kutoka hapo kitandani, anaweza kuondolea magonjwa hayo ya miaka ya miezi na kuwa salama, na utamshukuru. Inawezekana unifahamu, lakini naomba umtukuze, utamwambia asante. Wengi wanashindwa kumrudisha shukurani wanapopona. Leo amekuponya na umekaa kimya tu, umekaa kimya tu, na umeacha hata kuomba au kusikiliza ujumbe. Amekuponya kasema ni kile nilikuwa nafutafuta ni hicho. Baadaye anakuja majaribio mengine na ndipo namkumbuka. Sio vizuri. Mungu afurahie na jambo hilo. Basi tunaenda kuomba, na kabla ya kuomba, naomba basi kwa yule ambaye ameguswa, anaona kwamba ni wakati wa kumwambia Mungu, nifinyange, fanya maisha yangu upya, nimeamuru kubadilika, nimeamuru kujirekebisha, maana sikujibiwa kwa sababu ya mchanganyiko, sikujibiwa kwa sababu sijafanya toba na msamaha, sijajibiwa kwa sababu sijasamehe, maana sijatubu. Leo kubali kumwambia, kujiweka wazi, wanze upya. Wewe ambao unaanza upya, piga magoti, usimama, funga macho yako, urudilie maneno haya. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu. Naomba nisamehe dhambi zangu nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nilizozifahamu.
Naomba lifute jina langu katika kitabu cha mauti, maana katika kitabu cha hukumu, uliandike katika kitabu cha uhai, maana katika kitabu cha uzima. Sema jina lako. Mimi kuanzia leo Jumatano tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka wa 2024 nakubali Bwana Yesu, karibuni ndani ya moyo wangu muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, hapa ulimwenguni. Karibuni ukae ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana ambao umeamuru kubadilika. Basi nasema ongera sana, na muda na sasa tunaenda kuomba. Ikiwa we ni mgonjwa, weka mkono mahali ambapo unaumia. Ikiwa ni stoma, weka mkono katika tumbo lako. Ikiwa una vidonda tumboni, kwenye kizazi, ikiwa umekuwa na magonjwa ya kansa, vidonda vya kansa, weka mkono. Au yule ambaye anakuunguza akuwekee mkono. Wekea mkono mtoto wako ambaye unamuunguza. Weka mkono kwenye macho yako ambaye una shida, una tatizo. Weka mkono wako wa kulia. Weka kwenye kichwa mara ambapo unasikia kichwa kinakusumbua. Wale wanaosumbuliwa na masikio, weka vidole ndani ya masikio yako ili mwambie Yesu afungue, mwambie Yesu akufinyange. Tunaenda kuomba na Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya wewe, aweze kuhudumia. Maana nakuuliza, unahitaji nini? Unataka nini mwanangu? Unataka nikufanyizie nini? Una shida gani? Na umweleze, mwambie. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunao sababu ya kusema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno inatujenga, neno inatuletea matumaini ambao wewe umekubali kufinyanga. Usema kuwaita wana Israeli, unaweza kuwafinyanga upya, unaweza kuwafanya upya. Na muda na saa hii tazama watoto wako ambao wako mbele zako, wamesogelea msalaba, wamekuja chini ya msalaba, maana wana shida mbalimbali, shida za magonjwa ambayo yamewatesa, magonjwa ya sugu, magonjwa ya kansa, kuna magonjwa ya maheni, kuna magonjwa ya paralizi, wengine wamesumbuliwa na kisukari, wengine wamesumbuliwa na presha, wengine wamesumbuliwa na magonjwa ya estoma, vidonda vya tumbo, magonjwa ya macho, magonjwa ya masikio, maana hawawezi kusikia tena, hawawezi kutazama tena. Wameenda hospitalini haijawezekana, wamemeza kila aina ya madawa, imeshindikana, hali imekuwa mbaya zaidi na zaidi. Yesu wa Nazareti, karaba kurabo karaba worobo karaba ribo kotaraba boko to to to. Yesu wa Nazareti, I command you, I command you Jesus, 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 I command you Jesus. Ninasogeza mmoja baada ya mwingine ambaye muda na saa hii anapokuungana nami amepiga magoti, anasema Yesu mfinyange, maana we ni mfinyanzi. Yesu ni mfinyanzi, naomba finyanga afya yake, finyanga Bwana Yesu ambaye amesumbuliwa na mahini, ambaye amesumbuliwa na presha. Presha imepanda, presha imeshuka, angalia kisukari kimepanda. Mungu sinyamanze kimya, muda na saa hii, enda utengeneza, enda ugusa, enda ufinyanga, mfinyange ambaye amesumbuliwa na estoma, muda kadhalika. Wengine wamesumbuliwa na tumbo, vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, vidonda katika kizazi, na imezuia asiweze kupata mtoto, asiweze kuzaa. Oh Yesu wa Nazareti, enda kurekebisha, enda kumfinyanga, enda kumwonea huruma, enda karabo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  riba karaba sakaraba kandraba rikondrobobo kandraba sakandrobo rikataraba sakandrobo robo sikata katata siko. Yesu naweza, Yesu naponya, Yesu naponya. Yesu jiachilie mbele za Yesu, jiachilie chini ya msalaba, jiachilie.
Yesu akanafinyanga, Yesu akanafinyanga. Mwambie afinyange macho yako, mwambie yaguse yafinyange upya, mwambie akutendeye. Maana ambapo madaktari wameishiwa, maana ambapo madaktari wamefikia, Yesu akaendeleshe yaliyokufinyanga. Yeye ndiye alithibitisha macho ndani ya mwili wako, maana viungo vyako vyote akunavyo mikononi mwake. Amesema wana wa Israeli akawaambia, angalia nyinyi mko katika mikononi mwangu kama vile udongo ulio katika mikononi mwa mfinyanzi, ninaweza kuwafinyanga nitakavyo. Mwambie leo Yesu, nifinyange utakavyo, naomba nifinyange upya. Finyanga maini yangu, finyanga mbavu zangu, finyanga miguu yangu, finyanga kiuno changu, finyanga mikono yangu, finyanga magoti yangu. Yesu akufinyange upya, Yesu akufinyange upya. Jiweke wazi kwa Yesu, jiachilie kwa Yesu. Yesu atakuweka upya, Yesu atakupa uzima upya. Anafinyanga viungo vyako, alikuunganisha na leo nakufinyanga upya. Yeye viungo vyako viko mikononi mwake. Bobo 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 ribasakrabasakrobo sakandrobo ribokonderabasaka turobokonderabasaka. Sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu. Kuta zinaanguka, maana leo, maana Ibilisi analia, anatoa machozi kwa sababu watoto waliokuwa katika vifungo, vifungo vinakatika, vifungo vinakatika, vifungo vya magonjwa ya miezi kadhalika, miaka kadhalika. Mwambie Yesu usiachilie kamwe, maana Yesu akanaponya, maana Yesu akanagusa, Yesu akanaachilia damu yake. Mwambie Yesu, unapowaponya wengine, unapowanyoosha wengine, na mimi ninyoroshe leo, usinipite. Gusa kichwa changu, gusa mtoto wangu, gusa mume wangu, gusa mke wangu. Yesu anakugusa. Sante Bwana Yesu. Tawala Bwana Yesu watoto wako ambao ni wajawazito. Enda ugusa Bwana Yesu watoto wako ambao ni wajawazito. Tunawaleta wote walioleta mahitaji yao. Bwana Yesu, ende kuwagusa, gusa viumbe vilimo ndani yao, waguse, rekebesha, wape uzima. Na wale walikuwa na promosha mimba, tunatamka uzima, tunatamka uzima, maana roho ya upromosha mimba inanyang'anywa kwa muda na saa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu. Roho ya utasa ikatoweke, wakaweza wapate matunda ya ndoa. Hakuna utasa kwako Bwana Yesu, hakuna kuangalia wa uchelewe wala uwai. Ninaachilia hiyo damu yako Bwana Yesu. Tawala Bwana Yesu, tunawaleta vijana wote, watu wote walio warevi ambao wamekumbwa na roho ya urevi, roho ya urevi ikawavutia roho ya uzinzi, ikawavutia roho ya usharati, kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya urevi, hiyo roho ya urevi ambaye imeingia ndani ya kijana huyo, ambaye imeingia ndani ya binti huyo, ambaye imeingia ndani ya baba huyo, mama huyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaponda kwa jina la Yesu iweze kufa na kutoweka katika mwili wa dada huyo, katika mwili wa kijana huyo, baba huyo, mama huyo, kwa jina la Yesu. Sante Bwana Yesu. Wasaidie wanahitaji amani katika familia zao, wape amani. Finyanga familia hiyo ambaye ina mateso, ambaye ina shida, shida ya ndoa, kelele inaendelea, furugu inaendelea, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Leo natangaza nuru, natangaza shalome, maana Bwana Yesu wewe ni shalome. Natangaza shalome ndani ya familia yako, ndani ya nyumba yako, amani aonekane, shetani akimbie, shetani akimbie, maana amani aonekane, mwanga uangaze, furaha ikarudie tena ya ndoa, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sante Bwana Yesu, bariki watumishi wako, hasa wale wako naipeleka injili, wanayoenda ushuhudia utukufu wako. Sante Bwana mabwana. Basi tunajifunika kwa damu yako ya thamani, tunafunika walio safarini, nasi watumishi wako tunafunika viongozi wote wanaongoza mataifa, iongoze kwa hekima na utii unaotoka hekima inayotoka kwako, ili tuweze kuishi maisha ya amani. Sante mfalme mwema, maana ninaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninakutakia kila heri. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Lakini naomba uendelee kukumbuka kwamba mimi na wewe tuko wasafiri. Tuko wasafiri. Sema tena, rudia, wasafiri. Tuko wakimbizi. Mkimbizi maana yake mahali alipo aliyokimbilia sio maeneo ya kudumu. Muda wote anaweza kufukuzwa na kuondolewa. Na ndio maana ninataka nikwambie mimi na wewe tuko wakimbizi. Hapa duniani sio kwetu. Hatuna makao ya kudumu. Tenda mema ungali na muda, maana kila mmoja atahukumiwa kwa ajili ya matendo yake. Basi tuende kukumbuka juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Mungu akubariki na akutunze. Mungu akulinde sana. Mungu aende kuwa pamoja na wewe, akutangulie katika njia zako zote zinazomupendeza. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Mungu anakupenda kabisa na mimi ninakupenda. Kwa heri.